Asilimia kubwa ya watu wengi jana kwa mara ya kwanza kabisa wamepata nafasi ya kumfahamu mtoto wa Haitham kwa mara ya kwanza tu baada tu ya kusikia kwamba Haitham amefariki. Hivyo kwa stori mbalimbali na picha mbalimbali ndio tukaanza kujua kumbe Haitham alimwacha mtoto mdogo kabisa, ni mzuri, anaitwa Anaya. Lakini kuna jambo ambalo limefichuka pia baada tu ya msiba wa Haitham kutokea moja kwa moja. Msanii pamoja na mwanamitindo maarufu anayefahamika kwa jina la Nai Official Nai amefunguka msibani kwa mara ya kwanza kabisa. Anasema kwamba yeye pamoja na Haitham walikuwa ni marafiki sana. Hivyo mwanzoni kipindi kile ambacho Haitham alikuwa na ujauzito wa huyu mtoto, Haitham alisema kwamba mtoto wake lazima aweze kumuita jina la Nai. Ndio maana leo hii huyu mtoto anaitwa Anaya, lakini anasema kwamba sababu kubwa kabisa ya Haitham kumchagulia mtoto wake jina hili ilikuwa ni kutoka kwa rafiki yake ambaye anaitwa Nai Official Nai. Hivyo leo kwa mara ya kwanza kabisa Watanzania wamepata kufahamu kwamba chanzo cha mtoto wa Haitham kuitwa Anaya ilikuwa ni kutoka kwa Nai. Jina la Nai ndio sababu ya mtoto wa Haitham kuitwa Anaya. Basi kupitia Instagram kuna video ambayo inasambaa inamuonyesha Nai akifunguka na akielezea haya yote, lakini Nai anasema kwamba atafanya juu chini katika kuhakikisha kwamba anaongea na Boshen kama kuna namna yoyote ambayo ataweza kumsaidia, Nai yuko tayari. Hilo ndio jambo ambalo Nai amelifanya kwa sababu Nai alikuwa ni moja kati ya marafiki wakubwa kabisa wa Haitham, hivyo yuko tayari kumlea mtoto huyu na kufanya chochote kile ambacho basi Boshen atahitaji. Sasa kupitia Instagram pia kuna akaunti ya Anaya ambayo haikuwa maarufu mwanzoni, lakini kwa sasa hivi watu wengi wameanza kuitembelea hii akaunti baada tu ya kusikia kwamba Haitham amefariki na alimwacha huyu mtoto mdogo kabisa. Na leo tumepata bahati ya kutembelea ukurasa wa huyu mtoto, na kiukweli kabisa ni machozi mazito sana ambayo yatakutoka baada ya kutazama video mbalimbali za huyu mtoto. Kila mtu anasikitika na kusema jamani, maisha ya mtoto huyu yatakuwaje? Na moja kwa moja tumeingia kupitia akaunti yake ya Instagram na tumekutana na video hizi. Mtoto huyu muda wote alikuwa ni mtoto ambaye anatabasamu, ni mtoto ambaye alikuwa ana enjoy sana kuwa na mama yake muda wote, na ni familia ambayo kiukweli kabisa ilijengeka katika misingi ya upendo. Sasa jamani, itakuwaje? Kiukweli ni jambo ambalo linahuzunisha, ni jambo ambalo ukitazama hizi video lazima uweze ukapata ule huzuni mkubwa sana. Basi utatazama video hizi mbalimbali za mtoto wa Haitham na utaweza kumpa pole na kuandika komenti yako yote nzuri na uweze ukamuingiza mtoto huyu katika maombi. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.